رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال، alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku kuswali swala ya usiku husema: Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin, ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. والحديث متفق عليه. Ni حديث الشيخ عبد الرزاق na risala nzima ameieleza. Sababu hii yatosheleza kuwa ni matni ya aqida, matni kamili ya aqida hii. Ana risala nzuri ameieleza, tushawahi kuisoma alhamdulillah. قال الشيخ: وهذان الاسمان من الأسماء المزدوجة المتقابلة التي لا يطلق واحد بمفرده على الله إلا مقرونا بالآخر. Haya majina mawili ni katika majina yanayoingiliana ya mkabala, bimaana likitajwa moja latajwa pamoja na jingine, halisimami moja peke yake. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru, enda pamoja. Kwa likitajwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala yatajwa yakiwa yamefunganishwa majina haya mawili. Fa innal kamala min ijtima'ihima, ukamilifu wa maana yake wapatikana kwa kukusanyika majina haya mawili. والتقديم والتأخير وصفان لله عز وجل دالان على كمال قدرته ونفوذ مشيئته. التقديم والتأخير، kutanguliza na kuakhirisha, hizi ni sifa mbili zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa anachokitaka kitakuwa, hakuna anayeweza kukizuia. Yeye ndiye anayetanguliza, yeye ndiye anaakhirisha. Wa kamali hikmatihi, na kadhalika sifa hii huonyesha ukamilifu wa hikma zake. Wa huma min as-sifati adh-dhatiyya likaunihima qa'imaini billahi wallahu muttasifun bihima, na hizi ni sifa mbili za dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, sababu zipo katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah asifika na sifa hizi mbili. Wa min sifati al-af'al, kadhalika ni katika sifa za vitendo. Kwa hivyo ni dhatia fi'liya. لأن التقديم والتأخير متعلق بالمخلوقات ذواتها وأفعالها وأوصافها. Sababu kule kutanguliza na kuakhirisha kumefungamana na viumbe vyake, dhati zao na vitendo vyao na sifa zao. Na sifa yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala inaofungamana na matakwa yake, bimaana huifanya anapotaka. Ile sifa inaitwa sifatun fi'liya, bimaana huifanya pale anapotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa ni sifa ya dhati yake na ni vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, humtanguliza anayemtaka na kumwakhirisha anayemtaka. قال وهذا التقديم والتأخير يكون كونيا كتقديم بعض المخلوقات على بعض وتأخير بعضها عن بعض، وكتقديم الأسباب على مسبباتها والشروط على مشروطاتها، إلى غير ذلك من أنواع التقديم والتأخير في الخلق والتقدير. Na huku kutanguliza na kuakhirisha huwa katika qadar kauni, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala huwatanguliza baadhi ya viumbe wake juu ya wengine na huwaakhirisha wengine. Hutanguliza kadhalika baadhi ya asbab kwa vile vilivyowekewa zile sababu, na sharti kwa vile vilivyowekewa yale masharti, Na mengineo katika aina mbalimbali ya kutanguliza na kuakhirisha katika viumbe vyake na kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu qadar iko kwa vigawanyo viwili, kuna qadar kauni na qadar shar'i. Qadar kauni yaingia ndani yake vile vitu anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala na asivyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala uvikadiria katika ulimwengu. Ama qadar shar'i ni yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka katika sheria yake.